Saba bonge la Unyamwezi ndugu yangu. Ndio maana nimekuambiaje, kuna wasanii na kuna mwanamuziki au kuna wanamuziki. Sawa bana. Sasa wanamuziki walikutana mule kati ya Alikiba na Mr Blue. Hao ni wanamuziki, sio wasanii hao. Yaani hao wataishi maisha yao yote, wataendelea kuimba muziki na muziki wao mzuri. Yaani hawa keki yao walikoitunza huko, wameitunza kweli kweli.
Hao ni wanamuziki.
Hao ni wanamuziki.
Na wasanii
Wasanii ndio hawa hapa.
kina Harmonize.
Harmonize sio msanii. Harmonize mwanamuziki.
Nasema kwenye wanamuziki si Alikiba na Anu.
Basi wewe umeniuliza baada ya wasanii watatu, si tunaanza kudambua mmoja baada ya mwingine. Nimekuambia hivi, wanamuziki walikutana, ndio maana Mboga Saba ilikuwa ngoma kubwa sana. Sawa. Harmonize alichukua udambu udambu kidogo tu kwa yule mwamba. Kidogo tu, sawa bana. Kama ile mama yangu ya Banana Zorro, akachukua udambu kidogo tu, mambo mengine akaendelea yeye kama yeye. Sio tena ile inanimaliza unanimaliza kamo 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 mpaka nyimbo inaisha. Ah ah. Sio mapozi na mimi, mapozi na mimi, mapozi na mimi mpaka nyimbo inaisha. Ah ah. Ila wakaja kukutana sasa wasanii na mwanamuziki. Ndio maana mwanamuziki amefanya kazi kubwa sana kwenye ile ngoma. Ndio maana mwanamuziki unajua kwenye platform tofauti tofauti hadi wale wanaomiliki miliki simu, unajua mpaka sasa hivi wanajua ile ngoma ni ya Mr Blue. Mimi mwenyewe binafsi yangu nilijua ngoma ni ya Mr Blue. Mimi hapa binafsi yangu sikujua kama ngoma ni ya nani? Ya Diamond. Mimi nilijua ngoma ya Mr Blue. Amemshirikisha Diamond na Jay Melody. Au sio bana? Lakini kumbe nyimbo ya Mwambino amewashirikisha. Oya, sikiza nikwambie kitu. Kuna ligi ya ndani, kuna ligi ya nje. Ligi ya ndani ndio hiyo Diamond, Mr Blue na nani? Na Jay Melody. Ligi ya nje ni Harmonize, au sio bana? Babu Shumuda, au sio bana?
Bien.
Na wewe anamalizia video Kenya huko.
Yeah, nataka tuzungumzie kuhusiana na hicho ambacho umeweza kuzungumzia.
Kwa hiyo usifananishe vitu vya hovyo na vitu ambavyo watu wanavifikiria. Sawa? Harmonize ni msanii wa dunia sasa hivi. Harmonize ni msanii wa Asia na dunia. Makolabo yake yote Harmonize anawaza Ulaya sasa hivi. Sawa bana? Sio kuwazawaza tena nyumbani ambao hapa fanya kwanza makubwa then ndo unakuja kwa hapa shavu nini madogo janja. Au sio bana? Sasa wewe wewe ulituambia sisi tunashindana kina Wizkid, kina Burna Boy, kina nani, kina nani, kina nani. Rema mwenyewe yule pale yule sasa hivi ashikiki. Na naweza kupiga collab na Mwambino tena.
Eh?
Rema anapiga show, Messi iko ndani. Messi na kuna kidevu. Wewe sio masiara ndugu yangu, lakini huyo msanii wenu mpaka sasa hivi yuko wapi? Anapiga collab na Jay Melody. Si umeelewa sijui. Ni vitu ambavyo haviwezi kukuletea mapana ya muziki. Umesoma sijui? Njoo ndani, toka nje. Njoo ndani, toka nje. Njoo ndani, toka nje. Wewe ushabona Burna Boy anaanza kuitafuta dunia anapiga collab ndani.
Wewe unachotaka kusema kwamba Diamond sasa hivi amekosea kujipigia na wasanii wa Tanzania.
Of course amepiga collab na Baba Levo. Msanii wenu mkubwa huyo. Amepiga collab na Jinako. Au sabana, ana collab na MARIOO anashindwa kuitoa. Sijui kafuniko ama mimi sitaki kujua. Au sabana, amekuja kutoa collab na wasanii na Jux Enjoy. Enjoy kidogo ilienda kwa sababu kwanza walisample, japo kwamba nyimbo ya Jux sawa ile ilienda. Sasa babu ndio unakuja, tafadhali bana, au sabana, tuletee vitu, wewe una hela, tuletee wasanii kutoka mbele basi. Tujue yes, safari ndugu yetu Harmonize anafanyaje? Mwenyewe sijui. Sasa kila siku Harmonize, kila siku Harmonize. Sasa mwisho wa siku na sisi tunachoka mtaani bana. Hata mpinzani sasa anakuwa hana. Atokee mpinzani wa kushindana na Harmonize. Harmonize Babu Shimuda, wewe unamleta Chris Brown. Harmonize na Burna Boy, wewe unaleta na Wizkid. Si Harmonize sijui na Mavala, wewe unamleta sijui Tiger. We, babu vipi? Ndio muziki wewe unasema Nigeria. Davido yake kulupukia huku, Wizkid naye kapita huku. Burna Boy naye kapita huku. Burna Boy anapiga show UEFA, Wizkid anapiga show sijui wapi sijui, huyu sijui anapiga show huku sijui. Huyu yani unajua zile ndo chachu ya muziki. Kwa hata kama mkirudi nyumbani nasema yes, si vidume tumeenda kufanyaje? Sasa tunaona sasa hivi Afrika au Nigeria inavyowachanganya Marekani kimuziki. Wamevurugwa sasa hivi. Na wa Nigeria wanataka ukamate muziki wa Marekani na nusu wameshachukua tayari. Bado vitu vidogo tu. Sisi bado tuko pale pale. Kwa umefika hapo umesikia nyimbo napiga. Labda tuambie na kweli. Hamna kitu. Penyana sijui huko YouTube huko nini? Zuchu alitoa nyimbo yake Hani mwaka jana, Hani. Ndani ya masaa sijui ndani ya masaa sijui 5 sijui 6 7 imeshika namba 1 YouTube trend. Lakini iko wapi? Ni nyimbo ambayo inaburudisha tu kwa muda fulani nini nini, lakini sio nyimbo ambayo inaweza kukaa masikioni mwa watu.
Kwa Mapozi ni nyimbo ambayo inaburudisha kwa muda fulani tu.
Mapozi ni nyimbo ambayo yani sijui nisemaje. Yaani naweza nikasema tuseme wamerudia matapishi.
Lakini sio amerudia ni chorus ile.
Ah, wamerudia kila kitu. Diamond amesema nini si mapozi na mimi, mapozi na mimi, ameimba imba anavyojua yeye fresh. Jemeo jene ndio hivyo tena akachukua kola naye mapozi na mimi hajaacha. Baada ya yani hamna hata mmoja ambaye ameweka idea yake akaondoka yeye kama yeye. Sawa. Mr Blue ndo kaja kumaliza kabisa sababu nyimbo ni ya kwake. Kamtafuna huyu, kamtafuna huyu, katupa kule. Kwa sababu yeye kapewa kwanza sehemu nyingi sana kuimba. Kipande kikubwa sana Mr Blue kapewa kuimba. Kwa nini? Mapozi na mimi ni nyimbo ya Mr Blue. Kwa nini Mr Blue mmempa nafasi nyingi ya kuimba?
Sasa mheshimu legendary.
Wanakita no. Mr Blue atabaki kwa Mr Blue jamangu. Ah, wote wanaimba muziki kwa sababu ya Mr Blue. Ndio amewafanya jamani Bongo Flava tunapata kitu fulani.
Na hata Diamond aliandika kitu kama hicho.
Umeelewa sijui. Hiyo inaeleweka, sio Diamond tu bana. Hata Alikiba mwenyewe anafahamu. Long time ago, kitambo yani. Umesoma sijui. Mr Blue atabaki kuwa Mr Blue. Mr Blue sio mtu ambaye anaweza akashangaza watu kwa hii Tanzania au Afrika Mashariki na Kati. Ni jitu ambalo linajulikana. Ni msanii mkubwa, ameshafanya mambo mengi. Sawa bana. Tuko na hawa ambao wanahitaji kufanya mambo mengi na wao kama Mr Blue kufika mbele. Ndo mapozi na mimi. Sasa bora angechukua nyimbo yake tu ya Mbagala nini au nenda kamwambia akarudia nini ile fresh, maisha akaendelea. Mimi nilijua nyimbo Mr Blue nikasema okay sawa, kumbe nyimbo Diamond kafeli pale. Kwetu sisi mashabiki tunamdai Diamond bado mwaka huu hajatoa nyimbo.
Kwa Diamond bado mnamdai mashabiki.
Mashabiki bado tunamdai Mwambino bado hajatoa ngoma tunaitaka sisi. Bado.
Tumeona Jay Melody ameimba mistari yake, Diamond, Mr Blue. Sasa kwa jinsi ambavyo umeweza umesikiza kipande cha kila mtu pale, nataka uniambie kwamba ukiachana na Mr Blue, Mr Blue kwa sababu tunafahamu nyimbo ya kwake lazima au damu damu auweke. Nataka nizungumzie katika engo ya Diamond pamoja na Jay Melody. Unadhani nani pale kamfunika mwenzie?
Hawa ndo wameharibu kabisa wote. Wala hamna aliyemfunika mwenzake, wote wameharibu.
Kwa hiyo ali
Wewe nisikize mimi. Nikwambia kitu bro. Kuna msanii alafu kuna mwanamuziki.
kuna msanii ili neno anarudia mara 10 10 ile.
Alafu kuna mwanamuziki. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sawa? Hawa ni wasanii.
Sio wanamuziki.
Sawa? Mwanamuziki, yani kwa hawa watatu walioshirikiana kwenye ile collab, kuna wawili ni wasanii, kuna mmoja mwanamuziki. Mr Blue ni mwanamuziki ambaye ameanza kuimba muziki toka yuko mtoto mdogo, sijui ana miaka 8, sijui 9, 10, sitaki kujua. Mpaka sasa hivi Mr Blue ana maintain game ya Bongo Flava. You know what I'm saying? Mpaka hawa wakubwa sasa hivi wanamshirikisha kwenye nyimbo. Nadhani hata Harmonize naye kwenye albamu yake ya kwanza alimshirikisha yale. Alitoa vitu fulani hivi amazing akadambua dambua. Lakini ukisikiliza ile ngoma, au sio bana? Unaamini kabisa kwamba huyu